Taarifa kutoka Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo ni msanii wa muziki wa hip hop nchini Roma Mkatoliki amefungiwa kujihusisha na masuala ya muziki kwa muda wa miezi 6. Hii ni kutokana na kutotii agizo la Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo lililomtaka kubadili maudhui ya wimbo wake wa Kibamia uliohusisha Stamina na Mawasama. Legend rapper Fid Q ametoa mtazamo wake wa BASATA kuhusiana na kitendo hicho cha kufungiwa kwa msanii Roma. Kupitia ukurasa wake wa Twitter, Fid Q ameandika na nukuu, na hili suala la kumfungia msanii asifanye kazi zake za sanaa kwa miezi 6 kisa tu kwenye mziki wake kuna neno moja au hata 10 yenye ukakasi, sio sahihi. Kuzuia zisizo kwenye radio na TV ilikuwa ni adhabu tosha kabisa. BASATA Tanzania, hii tabia ya kukomoana mmeitoa wapi? Official Twitter account ya Baraza la Sanaa la Taifa BASATA ilidondoka kwenye tweet hiyo ya Fid Q na kujibu kama ifuatavyo, na nukuu, ndugu Fid Q, wewe binafsi hujawahi kupata tatizo. Tungo zenye maadili na zisizo na maadili hujenga jamii yenye afya. Tukumbushane, tusimamiane kufanya sanaa safi. Fuatilia tamko la naibu waziri alivyomfungia Roma leo na kumpa onyo Nay wa Mitego. Mwisho kunukuu. What's your comment kuhusiana na kufungiwa kwa msanii Roma? Unahisi ni sahihi au kaonewa? Drop comment yako, mimi nitapita nayo kama kawa. Usisahau kubonyeza subscribe button hapo chini kwa story nyingi zaidi.